Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Baba Levo hapa. Baba Levo mtu ambaye alikuwa anasema kwamba yeye atahakikisha Diamond na Zuchu wanafunga ndoa. Yeye atapambana kadri ya uwezo wake wote ahakikishe Zuchu na Mondi wanafunga ndoa. Lakini sasa ndo ameshangaa sana, wamemsurprise hawa watu kwa sababu imekuwa ghafla sana. Zuchu anatangaza kwamba yuko single. Diamond pia anamwambia Ricardo Momo, nipokee kwenye ufalme wako wa usingo, nipokee kwenye ufalme wako wa upweke. Umeona? Kwa hiyo manake unaona ni kitu ambacho watu wanaamini ni kiki, lakini pia inawezekana ukweli. Lakini pia wanasema kwamba Diamond bana si tabia yake. Diamond akiachana mwanamke si mtu wa kupost kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinaendelea kuaminisha watu itakuwa ni kiki. Diamond akishaachana na mwanamke kuja aanze kuzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii kwamba nimeachwa, si mtu wa hivyo. Kwa hiyo hapa wanaamini kwamba itakuwa ni ngoma, itakuwa ni kuna muziki unataka kuja, ndio maana mshikaji amefanya hivyo. Lakini pia wengine wanasema kwamba Zuchu ndo amechukia. Zuchu amechukia baada ya kuona zile videos za Diamond akikisi na mwanamke. Hicho kitu ndo kimemkela Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ndo ameamua kumwacha Diamond. Kwa hiyo Diamond anabembeleza, anajaribu kumrudisha Zuchu, lakini Zuchu ndo anataka kukaza. Kwamba wewe mimi nakupa kila kitu, unafanya nini lakini bado tu unaendelea kunifanya mimi unanidhalilisha. Unajua mwanaume wako akienda kucheat au mwanamke wako akicheat, ni kama vile anakudhalilisha fulani hivi, ni kama vile anakuvua nguo, anakuweka uchi kabisa, unatembea wazi. Kwa hiyo Zuchu amejisikia vibaya baada ya kuona zile video zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Esma anasema kwamba sisi Wazanzibari tuna wivu, lakini Zuchu angejua kwamba huyu ni msanii mkubwa. Hata yeye pia kuna siku moja mashabiki watakuja mkumbatie, hata wamkiss kwa lazima, vitu kama hivyo. Kwa Diamond kuna wanawake ambao wanamshobokea vitu kama hivyo, lakini sasa watu wanasema kwamba Diamond ndio kafanya makusudi kwa sababu ukiangalia video, ye Diamond ndo alikuwa anapeleka mdomo kwa yule mwanamke. Hicho kitu kimeweza kumuuma Zuchu, ndio maana amesema hivyo. Lakini sasa Baba Levo amekuja akamposti Zuchu akasema kwamba wewe Zuchu, wewe shauri zako wewe, kama unajifanya kujitangaza upo single, unajifanya kwa sasa unajitangaza upo single, ili Diamond amovu akuache, shauri yako unachengana na pesa, kwa sababu Baba Levo alikuwa anapambana kuhakikisha Zuchu anakuwa na Mondi, na alikuwa anamwambia kwamba niachie mimi hiyo kesi, huyu mwanaume lazima akuoe, lazima akufanye kuwa mke. Kwa hizo mambo zingine mimi sihusiki, ila niachie kwenye swala la kufunga ndoa. Wewe sasa kwamba mnazima kiki ya wimbo wa Alikiba, mtakufa tu na wivu. Unasema kwamba anampenda sana Zuchu tena sana, awachane na watu wa ajabu ajabu. Mwanamke wetu, binti yetu, utabarikiwa na utapata mtu anayejielewa vizuri. Usiwe na stress za kijinga, fanya kazi, utabarikiwa tu tena sana. Wanasema kwamba kafanyeje jamani Zuchu, mbona Zuchu labda yeye ndio amekosewa. Wanasema kiki ya nyimbo mpya, utajua Mondi anataka kuachia ngoma nyingine tena. Wanasema sema huu mwaka kuwa makini kwa mahusiano yako, kuna kajini fulani hivi kanatenganisha mapenzi ya watu, kapo wima kanafanya kazi. Wanasema amuulize mwenzie Zari alitingisha kiberiti ndo kikaishia hivyo. Kwa na wewe kama unajiona umefika, basi utakutana na hicho cha mbavu. Diamond akiamua ukimtikishia tu kidogo anakuacha mazima. Kwa na wewe Zuchu angalia usije kaachwa mazima. Wasema utani kama utani vilianza kama masiara, alafu sasa inaonekana vinataka kuwa serious kabisa. Diamond na Zuchu kuwa wameachana, huenda kuna ukweli jamani, mbona mimi sielewi hizi mambo. Wanasema kwamba Zuchu kama Hamisa na Tanasha walishindwa, wewe utawezaje? Kama Tanasha na Hamisa walishindwa, wewe utawezaje? Na Zari pia umemsahau walikuwepo. Unasema kwamba fanya mambo yako Zuchu, utafika mbali, achana na mambo ya mahusiano. Baba Levo, hivi ni kweli hawa watu wameachana? Mbona mnatuchanganya jamani? Tuambieni tujue. Unasema Baba Levo, hivi ulijiaminisha kabisa hawa watadumu? Hebu acha utani na wewe mapua. Zuchu toka wanaanza mahusiano, yeye ndo alikuwa anadate na Diamond, ila Diamond alikuwa akimpa Zuchu anachokitaka, sio Diamond anachotaka kumfanyia. Nipo kwenye ndoa miaka 25, hunidanganyi chochote kuhusu wanaume. Wanaume huwa hawapendi kugosiwa vitu na huwa wanapenda kufanya wewe Uvipendavyo. Ukitaka ndoa au pete yeye hataki, basi atakuvisha. Si umemfosi sasa, vina muda basi atakufanyia tukio, utakimbia kama mbwa koko. Pia Zuchu anajua kabisa Diamond tabia zake, walimwambia asimpe mzigo mpaka aolewe, yeye hata pete hamna, kavua, kavulishwa, kavua masteli yote kampatia, halafu mwamba amemwacha. Yani kiukweli ni huruma, huruma sana namuonea huyu binti mdogo wangu. Wanasema kwamba kiki imebuma. Wanasema msituchoshe na kiki zenu za kijinga nyie. Wanasema kwamba Team WCB makini, tushasema mwaka huu hatakiwi kutrendi mtu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, zote ni za kwetu. Kwa hiyo nyimbo ikitoka tu sisi tunakuja na kiki zetu tunawapoteza. Hizo ndo mipango kazi tulizonazo kwa mwaka 2023. Wasema wewe unafahamu masiala nini? Wasema kwamba siku hizi hakuna mahaba, alisema inatuhusu nini, sasa yamemkuta. Baba Levo, tunamuonea huruma huyu binti yenu. Wasema kama wewe ni mwajiriwa, mwanafunzi, mfanyabiashara au huna kazi yoyote kwa sasa, lakini unahitaji kujenga biashara kubwa kwa mtaji mdogo, okay? Wasema Zuchu, kama kweli umeachwa, maskini wa Mungu anakuonea huruma sana binti yangu. Wasema Baba Levo, wewe ni chizi tena sana mshikaji wangu da. Zuchu hata kumwonea huruma hakuna. Asema kuna nini tena jamani Zuchu? Wasema kwamba wewe yani na feel mapenzi jinsi yanavyouma utafikiri ndio yamenikuta mimi. Yani Zuchu namuonea huruma kwa kweli. Ila ndo hivyo tu, tunaishi hivyo na walimwengu. Wasema Mondi anafanya makusudi kisa anajua anapendwa na Zuchu. Bora Zuchu afanye yake, maana huyu Mondi atampasua kichwa bure. Wasema Zuchu wangu jamani pole. Wasema kwamba fanya mambo yako Zuchu, utafika mbali. Huyu mwanaume si wa aina yako. Wasema Alia anajinadi eti mke ya Nasibu Abdul. Da, ila nimeumia sana kozi nampenda Zuchu na Diamond. Yaani kikweli nimejisikia vibaya sana. Wasema kitulize nyie wanaume ni maumbwa tu tena sana. Hamtoshekagi wala kuridhika kama wewe chawa wewe, mwanga mkubwa, unajua kila kitu bosi wako anachokifanya, lakini bado tu namuona unaendelea kumbembeleza Zuchu arudi kwa mtu ambaye unajua kabisa hana nia naye. Wasema acha ujinga, you can never decide Wasafi way forward, uko tupo hapo but no permanent, junga ulimi. Wasema kwamba jamani, kiukweli Diamond alikuwa amejichanganya, Kazuchu ni kabaya, basi tuongee tu kweli, yani hafai kuwa na huyu. Wasema hamjui jamaa vizuri, ndio tabia zake. Wewe hajiulizi kwa nini hataki kuoa kama mali anazo, shida ni nini? Zuchu tulia, utapata mwanaume mwingine. Pole sana lakini kwa yote ambayo yanakukuta. Bwana, hizo ni comment za watu. Wewe comment yako pia tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.